Ni ushindi wa Zanzibari na Watanzania wote kwa ujumla. Tukisema Wazanzibari ina maana hapo taweka makundi. Kwa hiyo tuseme ni ushindi wetu sote. Kwa hiyo tumefurahi sana. Mumetupa heshima kubwa kwa ujio wenu. Tunaamini hii kitu tulichokifanya kitawapa morali ya kushinda ligi nyingi zitakazoanzishwa.
Amina, amina.
Na kila ligi itakayoanzishwa, kwa hiyo Mlandege ishapata ofa. Mkishinda muje hapa ni nyumbani. Muwe mumesikia sehemu, muwe hamjasikia. Ile ushindi tu mnasema tukutane Midpoint. Kwa hiyo furaha yetu ni kuwaona tena mara ya pili.
Tutakutana kwenye ubingwa wa ligi kuu.
Ligi kuu mkipiga ubingwa muje hapa. Kuna mambo mazito hapa. Naamini mmejionea. Tukisema tuna vyakula vizuri, nyinyi ndio mmejionea. Mkisema tuna eneo zuri, nyinyi ndio mmejionea. Eneo letu lina nafasi kubwa, linatosheleza. Hata mngekuwa 100, 200, mungeweza kukaa wote. Kwa hiyo tunashukuru sana, tumefurahi sana. Tunamshukuru sana Rais wa ZFA kwa ujio, ZFF kwa ujio wako. Tumefurahi sana. Karibuni sana.
Sisi Mlandege tunatoa shukrani zetu za dhati kwa management nzima ya Midpoint kwa ukarimu wenu na hisia zenu, mmetuonesha kwamba tumewaheshimisha na nyinyi mmetuheshimisha. Kwa hivyo tunashukuru sana na asanteni sana kwa hichi mlichotufanyia, na tuna imani sio cha leo tu, ni cha kuendelea. Na sisi tunakuahidini kwamba tutaendeleza mwendelezo wa kukuza michezo visiwani Zanzibar, maneno yako na Tanzania nzima. Vile vile tutatoa support kubwa kwa restaurant yenu ya Midpoint kwa shughuli tofauti na function tofauti tukiwa tuna shida nazo kuja kufanya hapa Midpoint. Tunaomba mtupokee kwa hilo, na tutawashajihisha wazaji wetu liwe ni sehemu yao kubwa ya mapumziko kwenu, ili kujiongezea fans na vitu vinginevyo. Kwa hivyo tuko tayari kushirikiana na nyinyi, nasi hatuna budi kukushukuruni zaidi na zaidi, na tunawashukuru wale wageni wenzangu waalikwa kwa niaba yao, lakini tumepewa dakika 2 za kutoa shukrani. Nitamkaribisha Mheshimiwa Rais wa ZFF ili naye kutoa shukrani zake za dhati.
Awali ya yote tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema, kusababisha kukutana hapa leo. Lakini kiukweli ile dhamira ya kukuza mpira kwa pamoja na Midpoint wametuonesha nao wanaifuata hivyo. Nikupongezeni sana kwa sababu mmeungana nasi kusherehekea pamoja kwa ubingwa huu ambao Mlandege umepata jana, na kupongezeni sana kwa hilo. Kwa niaba ya ZFF, kwa bahati nzuri nipo na katibu mkuu wangu hapa Mr. Hussein Ahmada, lakini pia naye kijana wangu Saif kutoka Media and Marketing Team. Kiukweli target yangu ilikuwa kuchukua ubingwa ndani ya miaka 3, lakini Mlandege mmeivunja target yangu kwa ubora wenu, hongereni sana. Na sisi tunasema sasa hivi vijana tukipewa nafasi tunafanikisha kweli. Na mimi niseme wazi, si proud myself only, lakini pia wale vijana wenzangu ambao nimewapa nafasi, tunashirikiana, tunasikilizana kwa umoja wetu, tunafanikisha yale ya msingi. Ikiwa Mheshimiwa Rais wa nchi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi anafanya makubwa kwa kuboresha maendeleo mengi nchini kwetu, sisi Kama ZFF tumepewa nafasi ya kusimamia mpira, basi kwa umoja wetu kama taasisi hii ya kushirikia mpira, tukishirikiana na wizara ambayo inaongozwa na Madam Tabia, waziri wetu huyu, lakini pia na wadau tofauti tofauti, tumesema sisi kama ZFF si hatuna wahi kama mitume kwamba tunajua mengi, lakini lazima tushauriane na wenzetu wadau wa mpira kuyafanikisha haya. Leo Mlandege sio mara moja, sio mara mbili tunakutana na kuja kwenye mazoezi yenu na kwambieni huu ni wakati wenu vijana, chezeni mpira. Sisi tulipokuwa vijana hatujapata faida kiasi hicho, akiwemo na Sabri China, lakini waliokuwa sasa hivi umri wenu nyinyi wadogo ndio wakati wenu, chezeni mpira sasa hivi, sababu mpira ni biashara, na biashara hii sisi tumesema tunatilia mkazo ili mpate faida zaidi, msaidie familia zenu na wengine ambao wamekuzungukeni. Leo siku zaidi ya kusema sana, lakini niseme wazi, mmeniheshimisha sana Mlandege, na kwa sababu target yangu ilikuwa miaka 3, lakini ndani ya miaka 2 mmechukua kombe. Hongereni kweli kweli. Tunarudi kwenye raundi ya pili kumalizia ligi. Mshapewa ahadi hapa, mkiwa mabingwa wa ligi kuu mnakuja tena hapa Midpoint. Haya makuku na pilau mlokula, basi lirejee tena kwa mara nyingine ya pili, ya tatu na ya nne. Na si wengine sasa napata nafasi ya kualikwa kuja kuufinya hapa. Kwa hiyo mimi niseme wazi, nafarijika. Haya ndio mambo mazuri, kwa sababu ukifanya vizuri lazima upongezwe, sio? Jana kiukweli Mheshimiwa Rais wa nchi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ile vibe alikuwa kunalo, alivyokuwa anashangilia, mimi mwenyewe nimesema kweli, kumbe huyu mwana michezo. Nyinyi ndio msababisha ile furaha yake kuirejesha katika uhalisia huo. Baada ya kusema hayo, mpira wa miguu Zanzibar tunaurejesha kwa pamoja na tuungane mkono, yale makando kando tuyaache, fitna tuziache, tushirikiane. Ikiwa kuna mtu anakosea mwambie, usimfiche, usimseme. Tukifanya hivyo tutaboresha mpira wetu, wale vijana wenye talent tutaunganisha kwa umoja wao, wafanye yale ya kweli. Baada ya kusema hayo, viongozi wa Mlandege nakushukuruni sana kwa kutualika kwenye lunch hii, lakini pia najua wasi Midpoint yupo kwa ajili ya kufanya mambo mazuri. Tunakupongezeni pia, na sisi tuko pamoja na nyinyi. Ipo siku na sisi tualike ZFF kusema kwamba tunafanya makubwa zaidi, tuje na uongozi wangu tuje kupata lunch hapa. Baada ya kusema hayo, nakushukuruni sana, asanteni sana.